Mpaka sasa hivi Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha tunawashikilia jumla ya watuhumiwa 13 kwa tuhuma za unyang'anyi wa kutumia nguvu. Watuhumiwa hao walikamatwa na kikosi kabambe na jasiri kwa siku tatu mfululizo katika operesheni ambayo tumeianza, na wengi wao tumewakamata katika maeneo ya Sanawari, kata ya Sekei, katika halmashauri ya jiji la Arusha. Kati ya watuhumiwa hao 13 tumefanya mahojiano ya kina. Jeshi la polisi huwa halifanyi usaili, tunafanya mahojiano, interrogation, not an interview. Wamekiri kujihusisha na matukio hayo na wamewataja watatu kwamba ndio makomando wao. Tunao, na baada ya muda mchache nitawaonyesha viongozi wao. Wa kwanza ni Faizali Mbarak, ana umri wa miaka 19, ni mkazi wa Sanawari. Kiongozi msaidizi, nao tu wana wasaidizi kama mimi nilivyokuwa na wasaidizi hapa, ni Emmanuel Bosco, ana umri wa miaka 18. Na kiongozi msaidizi wa tatu ni Bwana Mohamed Hussein, ana umri wa miaka 18. Watuhumiwa hawa walikuwa wanajihusisha na matukio mengi ya unyang'anyi na uporaji katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha, hususan wamekuwa wakiwaonea zaidi wakina mama pamoja na wakina dada. Baadhi ya vitu ambavyo wametuonyesha kwa hiari yao na tumevileta hapa, na pia niwaombe wananchi ambao waliwahi kuporwa waje kuvitambua ni kama ifuatavyo. Na pikipiki 4 aina ya King Lion zenye namba za usajili MC 504 AHT. Kuna boxer mbili zenye namba za usajili MC 262 AXQ na MC 240 AEB pamoja na Hodge yenye namba za usajili MC 811 BWG. Pikipiki hizi pamoja na kwamba waliziiba au walizipora, nao wakawa wanazitumia katika kutekeleza majukumu yao ya uporaji, ali maarufu Tatu Mzuka. Niliwaambia watafanya Tatu Mzuka, sisi ni 100 mzuka. Tutawabiringa biringa, tutawakamata na tutawapeleka kwenye vyombo vya sheria ili haki itendeke. Na wenye pikipiki hizi kama hawatajitokeza ndani ya muda mfupi, kama waliporwa, zitataifishwa kuwa za serikali. Lakini sambamba na hiyo, tumefanikiwa pia kupata laptop tatu aina ya HP, Samsung na Acer, ziko pale, tutaonyesha. Tumekamata TV tatu aina ya Samsung inchi 49 na 55, LG inchi 49. Tumekamata meza mbili, tumekamata friji moja aina ya Boss, tumekamata CPU moja aina ya Dell pamoja na radio mbili aina ya Sony na sabufa aina ya Siapon. Aidha, sambamba na kupambana na hawa watu wanaojiita Tatu Mzuka, unyang'anyi mdogo mdogo unaowanyima Watanzania, unaowanyima Wanaarusha kukaa kwa starehe katika hili jiji la starehe, jiji la kitalii, pia bado jeshi la polisi kwa kutumia kikosi kabambe na jasiri tunaendeleza vita dhidi ya madawa ya kulevya. Tulisema wale wanaojihusisha na madawa ya kulevya ni afadhali waache wafanye shughuli zingine. Hatutalala, hatutakaa mpaka Arusha itakapokuwa shwari, mpaka Arusha itakapokuwa inameremeta kwa utulivu na amani. Na katika kupambana na dawa hivyo, kupambana na uhalifu huo, tumefanikiwa kukamata bangi kilogramu 12, tutaonyesha hapa, pamoja na misokoto 524. Pia tumekamata mirungi rumbesa 16, heroin kete mbili ambazo pia nitaonyesha hapa. Operation dhidi ya madawa ya kulevya ni endelevu, na niwahakikishie wale wanaofanya hiyo biashara wasidhani kwamba hii ni nguvu ya soda. Hii sio nguvu ya soda. Tutapambana usiku na mchana, ni bandika bandua, bandua bandika.
Wao watateketea, wao watakwisha, wao wataishia magerezani. Sisi tuko imara kama unavyoniona, niko na ofisa na nina bahati na maofisa vijana watupu, hakuna mwenye umri kama mimi. Wana morali ya hali ya juu, wana nguvu ya hali ya juu, wamesoma, wameelimika. Baadhi yao hapo wamekwenda mpaka nchi za nje katika kuongeza ubunifu na mbinu za kupambana na uhalifu. Jana ninatambua baadhi ya wanaharakati hawapendi sana waonyeshwe, lakini huwa najiuliza kama hapa huwezi kuwaonyesha, mbona mahakamani wakipelekwa wanaonyeshwa? Mbona wakati wanapelekwa gerezani wanaonyeshwa? Nasema, na hizi ni salamu kwa wale wanaharakati, kama kuna mtu hataki kuonyeshwa kwenye television, kama kuna mtu hataki kuonyeshwa kwenye magazeti, aache uhalifu. Acha kabisa. We kama sio mhalifu, sisi tunakuonyesha nini? Hiyo haki inaenda kwa upande mmoja, lakini kwa wakati mwingine wewe tunataka human balance. Human balance. We have to balance both. Yeye anayefanyiwa uhalifu naye ana haki zake, naye anayefanya na haki zake. Kwa mimi ni watatu, kama mnadhani nyie, unaona hao, angalia hii, hii ni binadamu, angalia hiyo kule, angalia. Kama mtu hataki kuonyeshwa kwenye magazeti au TV, aache uhalifu, sisi hatuwezi kumuonyesha. Lakini unapofanya uhalifu ina maana umeripita.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.